Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wetu wa somo jina la Yesu. Ikiwa hujapata hiyo sehemu ya kwanza, itakuwa vizuri kama ukipata sehemu ya kwanza kisha tuende pamoja. Kwa ni mwendelezo, tunaendelea pale ambapo tumeishia, na nakaribisha ukiwa na vifaa vyako vya study, tuendelee pale pale tulipoishia, ambapo tumekuwa tunaangalia habari ya ahadi iliyonenwa kwa Ibrahimu, na tulikuwa tunaangalia katika muktadha wa ufufuo kwamba Mungu alisema nini na Ibrahimu. Tumejifunza kutokea mlima Moria, ile issue iliyotokea katika kitabu cha mlima Moria. Tukaja tukaangalia kwamba Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari 56, Yohana sura ya 8 mstari 56 alikuwa anazungumza kuhusiana na siku ambayo Ibrahimu alifurahia. Anasema baba yenu aliiona siku yangu akaishangilia. Abraham rejoiced to see my day and he saw it and was glad. So my day, siku yangu. Ibrahimu aliiona siku yangu akaifurahia. Tumesema kwamba hiki ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anaeleza Wayahudi kuhusiana na baba yao Ibrahimu. Kwa obviously ni kwamba Yesu alikuwa anazungumza juu ya tukio katika mlima Moria, na iko wazi kwamba maneno ya Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 8 alipokuwa anasema kwamba anamwambia mwanae Isaka kwamba Bwana ama Mungu atajipatia mwanakondoo wa sadaka, na mstari wa 14 kwamba atapaita pale alipaita pale maana yake alipaita mahali pale Yehova ile, kwa maana ya kwamba Mungu anayetazama mbele na kutoa. Mungu mwenye anayetazamia, anasema who foresees and provide. God himself will provide a lamb. Ikiwa na maana ya kwamba Mungu mwenyewe atatoa mwana kondoo wa sadaka. Kwa akamuita Mungu Jehova Jireh, mstari ule wa 14 akimfundisha. Kwa hiyo mwana kondoo ndio kile ambacho Yohana mwenye nabii amekielezea kama amemuita Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, akizungumzia dhabihu yake kwa ajili ya dhambi. Kwenye Yohana 1:29 Yohana Mbatizaji anasema siku iliyofuata mwana Yesu anakuja, akasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. So tuchunguze hii neno my day katika siku yangu. Siku yangu, which day will that be? Hii inakuwa ni siku gani hiyo? Ukiangalia Yesu alifundisha na hilo neno my day, lakini tunaweza tukaiona katika sura ya 6 mstari wa 39 akizungumza kuhusiana na last day. Tuongelee last day, siku ya mwisho, anaizungumza katika muktadha wa ufufuo. Kwa my day, aliona siku yangu, alafu kwamba tunaweza tukaangalia hapo kwa sababu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu Yesu neno hili siku ile, saa ile, siku yangu, maneno ambayo yamezungumzwa, afu na siku ya mwisho yanajirudia, lakini yote yanazungumza kitu kimoja kuhusiana na ufufuo wa wafu. Afu hiyo last day katika kuongelea ufufuo wa wafu, siku ya ufufuo wa wafu. Alafu pia iko katika kuongelea yes, ufufuo wa Kristo, ufufuo wa Kristo, ile siku ile katika ufufuo wake. Yohana 6:39, Yohana 6:39 anasema hivi: na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Ukienda 44 anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba alinipeleka, nami nitafufua siku ya mwisho. Ukienda 50 na 40 pia anasema kwamba kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Day. Ukienda 54 pia anasema ya kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima milele, nami nitafufua siku ya mwisho. You can see that. So neno hili limetumika kuongelea siku ya mwisho. Kwa anaposema my day or the day, ile siku, the day, hiyo siku ambayo Ibrahimu aliiona akaishangilia katika Yohana 8:56. Mwandishi pia wa kitabu cha Ibrania anaizungumzia kama ufufuo wa Yesu na ule ukuhani wake mkuu. Kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Ibrania sura ya 6, Ibrania sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 20.
Kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 20 anasema maneno yafuatayo. 18 hadi 20 anasema, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle ndani, mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Anaongelea ufufuo wa Yesu. Kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa 16 na 17, 11, 16 na 17 anasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani hawa watu wa Agano la Kale, wazee wa imani. Anasema yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea zile ahadi, alikuwa akimtoa mwanawe. Anasema na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweze kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Tukasema kwamba hii ilikuwa ni kumuongelea Kristo, kwa sababu kwa mfano Isaka alitumika kama mfano, lakini si kwamba Isaka ndo ufufuo alioamini Ibrahim. No, Ibrahimu aliamini katika ufufuo wa Kristo, aliamini katika ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo ni wakati gani ambapo Ibrahimu alipokea ahadi? Ukisoma kitabu cha Ibrania sura ya 11:36-40 kinaweza kueleza wakati gani ambapo Ibrahimu alipata hiyo ahadi, kwa sababu tumesema kwamba ahadi ya ufufuo ilinenwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipata shule katika mlima Moria, shule sio hapo, yani pale kwa yani ilikuwa ni eneo ambapo anafanyaje? Ana run test, ana approve kile anachokiamini kuhusu Mungu, kuhusu ufufuo, kwa sababu Mungu amesema naye katika habari ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, amesema naye kuanzia sura ya 12, sura ya 15, 17, ikarudiwa tena na kisha mstari wa 22 kukaa na zoezi pale mlimani ambapo Ibrahimu anajifunza, anafundishwa na Mungu habari ya ufufuo wa Kristo. Na Mungu anaweka msisitizo tena, ana affirm kwamba hakika yake kumbariki atambariki. So you see, je, sasa lini ambapo Abraham ama Ibrahim alipokea ahadi? Kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 39 na 40, 11, Ibrania sura ya 11 mstari wa 39 hadi 40, 39 hadi 40. Anasema na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ile ahadi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ile ahadi. Watu gani? Maanake wote amewazungumza kwenye sura hiyo ya ngapi? Ya 11. Tunafahamu kwamba sura ya 11 inazungumza juu ya wazee wa imani, wazee mababa katika Agano la Kale, kwa imani, kwa imani walifanya hivi, kwa imani, kwa imani. Hiyo imani haikuwa imani kwa maana ya imani juu ya mambo kwamba kwa kuamini kwamba Mungu anaweza kuwashindia vita, au kwa kuamini kwamba Mungu anaweza kuponya watoto, kuwaponya magonjwa, kwa kuamini kwamba Mungu anaweza kuwapatia watoto hata katika uzee. No, haikuwa imani juu, ilikuwa imani juu ya Kristo ambaye alikuwa ameahidiwa kuja. Kumbuka tumeanza kwa kujifunza somo hili kuhusiana na jina la Yesu, na ndio somo, maana somo hili ni kwa habari ya jina la Yesu. Tumesema jina la Yesu liko, alipewa jina hili Yesu, alikuwa la tofauti, lakini ilikuwa ni jina alopewa, yani alikuwa la tofauti kwa maana kwamba yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuitwa Yesu, ilikuwepo. Lakini Mathayo anasema kwamba utamwita Yesu kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa maana yake jina hili lilikuwa kuhusiana, yani alipewa jina hili kwa sababu ya kila atachokifanya. Kulikuwa na kazi ya kufanya, ukombozi. Then tukaja tukaangalia kwamba anasema ili litimie neno lile alilonena nabii Isaya. Kwa maana yake haya yote yalikuwa ni kwa utimilifu wa maandiko ya unabii wa Agano la Kale. Na tunaposoma pia Yesu mwenyewe anajielezea katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 25, 26 na 27. Anazungumza kuhusiana na ahadi zilizonenwa na maneno yaliyonenwa na manabii kwamba yametimizwa katika yeye. Anasema, je, kumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote aliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa maana yake akajielezea habari zinazomhusu yeye kwamba imempasa kufa na kuingia katika utukufu, kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kuingia katika utukufu maana yake ni ufufuo na kuketishwa. Kwa hiyo maana yake habari za Kristo, Kristo ambao tumeangalia kwamba jina Kristo si Kristo, sio jina. Kristo ni adjective, ni kivumishi kinachoelezea, ni neno linaloelezea, temu inayoelezea ni temu inayoelezea Function au inaelezea kile ambacho ni neno ambalo linazungumza, maana yake linazungumzia a chosen one, mtu aliyeteuliwa, mtu aliyechaguliwa, lakini kuhusiana na kazi, a task or a duty, a function. Kwa hiyo kuna wajibu. Kwa Kristo sio jina, lakini ni kivumishi. Kwa ndio maana nasema Yesu Kristo. Kusema Yesu Kristo unakuwa umetofautisha. Kwa ni kuhusiana na kazi aliyokuja kuifanya. Kwa sababu je, kumpasa Kristo. Kwa katika maandiko ya Agano la Kale huwezi kuona neno Kristo, lakini summation yake inazungumza kwamba huyo alikuwa anamtegemea na kumtarajia atakuja kufanya kazi ya ukombozi. Kwa kulikuwa na taraja katika watu wa Agano la Kale. Kwa katika maandiko ya Agano la Kale kulikuwa na ahadi, na ahadi hizi neno kwa Ibrahimu tumeanza kwanza kuangalia ahadi ya ufufuo, ahadi ya kwamba mmoja atakuja, the chosen one, Masihi Kristo. Kwa hiyo anasema hawa wote wakafa hawajapokea zile ahadi. Hawa wote wakafa, anasema 39 hapa anasema kwamba na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa tumesema kina nani walikufa? Wao wazee wote waliozungumza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 walikufa hawajapokea ahadi. Na Ibrahimu inclusive alikufa hajapokea ahadi, sababu ipo katika hiyo list ya kitabu cha Waebrania 11:39. Kwa all died, Abraham inclusive. Elia pia alikufa, alikufa Elia. Enoko pia alikufa hajapokea ahadi, kwa sababu naye yuko kwenye list hii. Wote mababa wa imani wa Agano la Kale. Imani kuhusu nini? Tumesema imani kuhusiana na Kristo. Ndio maana Ibrania 11, kwa sababu inatokea Ibrania, ukisoma unatakiwa ujue kwamba maandiko haya hayakuandikwa katika sura na mistari wala nukta wala mikato. Kwa waandishi wakaandika wana flow mada zao, kwa inabidi kuweza kujua nini anaongelea usome katika muktadha. Kwa muktadha wa hii 39 na 40 na watu hao wote ni hii sura nzima ya 11. Na sura nzima 11 inapoanza inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno hapa anaposema basi imani ni kuwa na, hatafsiri maana ya imani, anatoa maelezo ya imani ya watu hawa wa Agano la Kale. Kwa sababu muktadha pia wa hii sura ya 11 unaanzia sura ya 10 ambapo ameanza kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo hawa watu kulikuwa na dhabihu na nini na nini na mambo yalitolewa na nini na nini, na kwamba anazungumza kuhusiana na kwamba dhabihu na sadaka zilitolewa na mwili na katika mapenzi yao Mungu akamtoa mwana wake ili kwa dhabihu yake moja apate kukamilisha kutukamilisha tunaamini hata milele. Lakini ukitaka kuelewa vizuri kwa nini anasema basi, kwa sababu neno basi ni kama moreover katika Kiingereza, yani kwamba zaidi ya hayo, ni kwamba anaendeleza maelezo ambayo ameendelea kuyasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya ngapi? Ya 10. Ukianzia mstari wa 30 tukianzia mstari wa 35 anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mpate ile ahadi. Kwa maana yake anazungumza kuhusiana na ahadi iliyozungumzwa katika Agano la Kale. Ananukuu. Kwa unapoanza mstari wa 37 ni nukuu 10:37 ni nukuu kutoka Habakuki 2:3 hadi 4, ni nukuu pia kutoka Isaya 26:20, na nukuu kutoka Luka amekuja kwa 2:21 28, na Yakobo amezungumzia kidogo 5:8. So ukiangalia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, anakoti kutoka katika Habakuki 2:3 hadi 4, anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Hii maana yake kuna aliyekuwa anatarajiwa. Hawa walikuwa na tumaini juu ya mtu, anasema yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Ni habari za Kristo. Kwa Wayahudi tumesoma katika, tumejifunza katika sehemu ya kwanza, walikuwa wanatarajia Masihi, walikuwa wanatarajia Kristo atakuja kuwakomboa. Tumeona Simeoni aliyomshukuru Baba Mungu kwa ajili ya baada ya kumuona mtoto hekaluni. Tumeona na Ana aliyekuwa katika hekalu naye anaomba akisubiria wokovu wa Israeli. Kwa maana yake Kristo alikuwa anataraja, ilikuwa taraja. Alikuwa ni katika Agano la Kale alikuwa ni Masihi anayesubiriwa, anayetarajiwa. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa wazee, wakaamini. Akasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hii ataishi sio Kiswahili sahihi katika tafsiri ya neno la asili hapa. Ni lakini mwenye haki wangu atafanywa, mwenye haki wangu atafanywa hai kwa imani, au atakuwa hai kwa imani, au atakuwa na uzima wa milele kwa imani. Hilo neno ataishi ni to be made alive. Ni to be made alive kwa imani. Na akisita sita roho yangu ina furaha naye, maana yake huku ni kutokuamini. Lakini huyu mtu ambaye ni mwenye haki, maana yake aliyeamini, atakuwa hai, atakuwa mzima, atakuwa na roho wa Mungu, atakuwa na uzima wa milele kwa imani. Kwa ni swala la wokovu linaongelewa hapa, si mwenye haki kwamba mtu aliyeamini ataishi, anaishi maisha ya imani, kwamba anamwamini Mungu kwa ajili ya gari, anamwamini Mungu kwa ajili ya mke mzuri. Hana maana hiyo. Ndio maana mstari wa 39 unaendelea anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Maana yake anazungumzia Unakumbuka, yeye aaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa wasitao na kupotea, wanaopotea ni wasioamini kuhusu Kristo mwana wake aliyekuwa ameahidiwa kwamba atakuja. Bali tunao, anasema bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa imani inayozungumzwa hapa ni imani ya wokovu. Hawa wazee walikuwa wanatarajia. Kwa wanaposema basi, kwa ndio anasema hatumo miongoni mwa hao, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Nasoma Ibrania 10:38-39. Walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Na nakuja basi, moreover, zaidi sana, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa lile neno mambo pale si mambo ya maisha. Mambo pale neno sahihi ni matukio, ni neno la Kigiriki ambalo linakuwa linaongelea habari ya events. Ni hakika ya matukio yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, matukio yasiyoonekana, matukio yatarajiwayo yapi yanayokuja kufanya na yule ambaye anasema yeye ajaye atakuja wala atakawia. Kwa habari ipi? Ya ile ahadi. Mungu mpate, anasema kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ipi? Yeye ajaye atakuja wala atakawia. Kwa imani ilikuwa taraja katika Agano la Kale, ilikuwa ni hakika ya matukio ambayo Kristo atakuja kufanya, kufa, kuzikwa na kufufuka, ambayo kwa hayo watu wanahesabiwa haki. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya matukio hayo ambayo hayakuonekana. Kwa walipata ushahidi, walipata uhakika juu ya matukio ambayo Kristo angekuja kufanya. Kwa walitazama mbele wakamwona Kristo. Kwa imani ya mababa wa zamani katika Agano la Kale ilikuwa ni ya kutarajia, ni hope, na taraja, ni mambo yatarajiwayo, ni matukio yatarajiwayo. Sisi leo hatutarajii, sisi tunaamini katika utimilifu wa ahadi ambao umetimia katika ufufuo wa Kristo. Wao waliahidiwa ufufuo, kwao walikuwa nyuma wanatazama mbele. Sisi tuko mbele, tunahubiriwa kwa habari ya kile Mungu ameshakitimiza katika Kristo zamani, miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sijui kama tuko pamoja hapo, sijui kama unanielewa ninachokisema. Kwao anasema hawa wote wakafa hawajapokea hiyo ahadi. Anasema wakisha kuwa wameshuhudiwa hiyo 39, saa 11:39, anasema na watu hao wote wazee wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, wameshuhudiwa nini? Good report, kwamba walikuwa wanasema wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutokea sisi kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa sababu gani hawakupokea ile ahadi? Kwa sababu ahadi ilikuwa inatimizwa katika ufufuo wa Kristo na kisha kutukuzwa kwake. Roho hakuwa anatolewa kabla. Hakuna mtu aliyekuwa anazaliwa kwa Roho kabla ya ufufuo wa Kristo. Ni baada ya ufufuo wa Kristo ndipo watu wanakaliwa na Mungu ndani yao, wanakaliwa na Roho. Ahadi ya Mungu ndani ya mtu inatimia katika ufufuo wa Kristo. Ahadi ya kuachiliwa kwa Roho inatimia katika ufufuo wa Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie maelezo sasa ya Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Anazungumza nini kuhusiana na mambo haya yaliyozungumzwa zamani ambayo watu mababa waliamini? Injili sio jambo jipya. Injili ni maneno ya Mungu, ni habari ambazo Mungu alizisema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake. Kwa Paulo ahubiri habari mpya, Yesu hakuja kusema habari zake mpya, wala mitume hawakusema habari mpya, wala Yesu hakujishuhudia habari zake za kwake, lakini alisema kutoka katika maandiko ya Agano la Kale kuhusiana na kile ambacho Mungu amekusudia kufanya kwa mwanadamu ama kuhusiana na utu wake, personality yake. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Kwa ameitwa ahubiri nini? Injili inaitwa injili ya nani? Ya Mungu. Hebu sema injili ya Mungu. Akasema ambayo Mungu. Kwa hiyo injili hiyo inaitwa ya Mungu, ambayo ni ipi? Ni ile Mungu anasema amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo inapokuja kwenye habari ya injili ambayo Paulo anahubiri, ni ile ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Habari gani? Tatu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo injili ni habari za nani? Za mwanawe, sio za majumba, sio za biashara, sio za kupata pesa, mtoto, promotion. Ni ahadi za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Naenda kusoma mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa maana yake Ibrahimu aliamini katika ahadi. Ahadi hiyo ni nini? Ufufuo wa Kristo Bwana wetu. Ndio maana mstari unasema kwamba kwa kadi ya Roho ya Utakatifu, kwa ufufuo wa Kristo Bwana wetu, kwa ufufuo kutoka kwa wafu, mstari wa 4 pale.
Ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa ni habari za ufufuo na zilinenwa tangu katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa tunaona kwamba Ibrahimu aliahidiwa ufufuo, tumeona na kwamba hakupokea hiyo ahadi mpaka anapokufa. Ibrahimu hakupokea ahadi mpaka anapokufa. Hebu tusome sasa katika kitabu hicho hicho sura ya 4 mstari wa 16 20 hadi 25. Sura ya 4 mstari wa 16 alafu 20 hadi 25. Uone kile kinachosema kuhusiana na baba Ibrahimu. Sura ya 4 16 20 hadi 25. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari ule wa 16 anasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kwa hiyo hiyo ahadi ni kwa imani, haipokelewi kwa matendo. Anasema kwamba ili isiwe kwa ajili ya hao tu wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu ali baba yetu sisi sote, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa maana ahadi ya Ibrahimu haikuwa kwa ajili ya yeye na Israeli, Wayahudi baadaye waliokuja kutokea. Ni kwa ajili yake yeye na mataifa mengi. Mtu mwingine anasema kwamba unajua Mungu hakuwa na mpango na mataifa. Unakuwa unasoma Biblia ipi? Ahadi zilinenwa tangu mwanzo kwa Ibrahimu na mzao wake, na ilinenwa kwa ajili ya mataifa kubarikiwa kupitia huyo mzao Yesu Kristo. Mataifa yote, jamii yote ya dunia ibarikiwe. Sio habari ya Wayahudi waliokuja baadaye, maana Ibrahimu mwenyewe hakuwa Myahudi. Nikisema hivi najua kuna watu wanaweza kanywa mawe wanipige. Abrahamu hakuwa Myahudi. Wayahudi ni wana ni wajukuu kwa wana wa nani? Wa kijana wake, wa mjukuu wake Yakobo, mtoto wa Isaka. Kwa sababu hata watoto wa Isaka wengine ambao nani kupitia Esau sio Wayahudi. Wayahudi ni kupitia nani? Isaka, nani Yakobo ambaye yani ni mtoto pamoja na Esau wa baba mmoja Isaka, babu yao mmoja Ibrahim. Kwa Ibrahim alikuwa mtu tu wa mataifa, ametoka Uru wa Kaldayo na akapokea kuhesabiwa haki kwa imani. Akapokea kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa haki inapokelewa kwa imani kwa watu. Anasema kwamba si hao walio wa Torati tu. Naomba usome hii. Anasema kama ilivyoandikwa, anasema imani kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu ali baba yetu sisi sote. 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajie yale yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa ya Kristo kufufuka kutoka wafu, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Uzao upi? Maana yake anazungumza kwa hapa, anayezungumza ni Kristo. Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa tumbo lake sana, lakini akiiona ahadi ya Mungu ipi? Kristo, hakusita kwa kutokuamini, bali alitoa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. 21, tuanze kusoma. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa imani ilikuwa katika ufufuo wa Kristo ambao sisi tunaamini ili tuhesabiwe haki. Tumesoma pia kwenye kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 16, 17, 18, 19 na 20 kwamba imani ya Ibrahimu ilikuwa ni kwa habari ya Kristo, ufufuo wa Kristo, na sio Isaka, kwa sababu ilikuwa Isaka ametumika kama mfano. Tuko pamoja? Umeona msisitizo wa mstari wa 24 na 25, anasema which is the resurrection of Christ from the dead, ambao ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Wagalatia 3:16 anaendelea kusema kitu mpaka 18, tuone. Tujifunze vizuri maneno ya Paulo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao, kwa sio kwa Wayahudi wale wazao, kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, 17, agano lilithibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, Lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia gani? Ya ahadi. Kwa hiyo but God, anasema but God gave it to Abraham by promise. Tuko pamoja eh? Angalia muktadha. Sasa muktadha unaelezea nini katika, kwa sababu tunasoma sura ya 3 mstari wa 18. Rudi mstari wa 8 usikilize anachokisema. 3:8, 3:8. Ukumbuke kwa ahadi. Kwa maana yake Mungu alimpa ahadi nani? Ibrahimu. Mstari wa 8 anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema. Sasa anasema kwa vile lilivyoona, yani andiko. Sasa andiko lina macho. Anasema andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Ibrahimu habari njema za zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Hebu tusikize vizuri. Anaposema kwamba the scripture foreseeing that God will justify the heathen through faith, kwamba andiko kwa kuona, anasema lilivyoona, anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani. Ili neno scriptures foreseeing, kuona tangu zamani, scriptures foreseeing, tangu kuona, andiko kuona ni kitu kinachoongelea ofisi ya manabii wa Agano la Kale katika muktadha huu. Tuko pamoja? Kwa sababu manabii wa Agano la Kale ndio waliokuwa wanasema habari za watu kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo atakayekuja, au haki kwa imani katika Kristo Masihi wa Mungu. Kwa hiyo anaposema scripture foreseeing, kwa sababu matamshi ya manabii ndio yaliyoandikwa yakawa maandiko. Kwa hiyo maandiko kuona ni habari ya ofisi ya manabii katika Agano la Kale. Na Musa kimaalum kabisa alikuwa mmoja walioandika kuhusiana na Abraham au Ibrahim. Kwa hili neno anaposema scriptures foreseeing, andiko lilivyoona, linalifaa, linaongelea kile ambacho Musa, linaongelea kile ambacho kiliandikwa na Musa, ambacho kwanza kilinenwa kwa nani? Kilinena kwa Ibrahimu na kilinenwa na Ibrahimu. Si unaelewa hivyo? Ni kile ambacho ameandika Musa, kwa sababu maandiko ya manabii yanaanza na nani? Musa. Na Musa ndo anaandika habari ya kile kilichonenwa kwa nani? Kwa Ibrahimu, na kilichonenwa nani? Na Ibrahimu. Kwa anaposema scriptures foreseeing, andiko lilivyoona, anamuongelea Musa ambaye alidocument au aliandika maisha, historia ya maisha ya Ibrahimu. Lakini alifanya hivyo akiwa na maarifa akiwa na ufahamu na maarifa ya Mungu, ya nini? Ya haki hesabiwayo kwa imani, haki ya Mungu ihesabiwayo kwa imani, au alikuwa na maarifa ya Mungu kuhesabia watu haki kwa imani. Kwa anaposema nilimhubiri Ibrahimu, kuna neno unto pale, preached unto Abraham. Ile neno unto limetokana na neno la Kigiriki eis, ambalo lina maana ya inaweza ikawa either, by, to au from. Kwa hiyo inaweza ikawa maana na limehubiriwa kwa Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu na Ibrahimu. Lilihubiriwa na Ibrahimu, kwa Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu. Au unaona, inaweza kana maana ya by, to or from. Kwa katika inategemea na muktadha wa matumizi ambamo limetumika ili uchague hicho kiwakilishi vizuri, preposition vizuri inayotakiwa kukaa pale. Kwa hiyo kuelewa vizuri ambacho anakizungumza, anasema ili neno, kumbuka, anasema lilimhubiri zamani, nilo andiko hilo. Anasema kwamba nani lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani. Habari njema, preached before, pro evangelizo, lina maana ya kutangaza kitu kabla ya wakati. Sasa ni nani alifanya? Kwa inamaanisha Musa aliandika stori ya Ibrahimu kuhusu alipokuwa anaandika stori ya Ibrahimu aliandika kuhusu Yesu. Yani maana yake ni kwamba alitumia story ya Ibrahim, maisha ya Ibrahim, story ya Ibrahim ambao Wayahudi walikuwa wanafahamu kwa sababu wanapokea haya mambo kwa simulizi, oral tradition, wanajua habari za mababu zao. Akatumia hiyo hadithi kuwahubiri ama kuhubiri injili ya Kristo au kuhubiri kuhusu Kristo, the gospel. Hallelujah. Kwa maana yake Paulo anafundisha, anachokisema, anafundisha kwamba Musa alitumia story ya Ibrahim, hadithi ya Ibrahim kuandika kuhusu Kristo.
Alitumia story ya Ibrahimu kuhubiri Injili. Kwa hiyo hiyo anaposema kwamba, kwa hiyo huwezi kusema kwamba andiko lilimhubiri Ibrahimu, bali lilihubiriwa na Ibrahimu au kwa kutumia, yani lilihubiriwa kwa kutumia Ibrahim, by Abraham. Kwa maana yake nini? Musa alihubiri Injili kutumia Ibrahimu. So kwa sababu anasema preached by the scripture preached by Abraham, the gospel preached by Abraham, yani the gospel was preached by Abraham. Yeah, hiyo ndio inakaa sawa. The gospel, yani Injili ilihubiriwa na Abraham. Kwa ukisoma pale, ngoja niweke hii sawa. Ukisoma pale anasema kwamba, ukisoma pale anasema lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema kwenda anasema hivi. Kwa anasema habari njema ilihubiriwa kwa, yani kwamba anasema watahesabia haki kwa imani. Inatakiwa kwamba ilihubiriwa kwa Ibrahimu zamani kusema, yani Musa, yani kwamba Musa alihubiri habari njema kwa kumtumia Ibrahimu, by Abraham, maana kwa kutumia story ya Ibrahimu, akisema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sijui kama unaelewa. So Moses preached the gospel by using Abraham's story. Or the flesh cannot be preached to Abraham, but preached by Abraham. Sawa, eh? So it's not preached to Abraham. No, andiko alimhubiri Abraham, but preached by Abraham. Kwa kwenye maandiko, Injili imehubiriwa kwa kumtumia nani? Abraham ama Ibrahim. Kwa Musa kwenye maandiko tumesema maandiko yanasema the scripture for us sing, tumesema anaongelea ofisi ya nabii, na hapa katika msingi anaongelea Musa kama nabii. Kwa Musa anaposema andiko for sing lilimhubiri. Kwa andiko liloona ni nani? Maana Moses nabii aliona akahubiri kwa kutumia Abraham, akahubiri injili kwa kutumia Abraham akisema, si sasa kama unaelewa eh? Kwa Musa alihubiri injili kwa kutumia, alihubiri habari njema zamani kwa kutumia story ya Ibrahim kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. That's the message of the gospel. Katika wewe ni nani? Ni nani ambaye kwa yeye mataifa wanabarikiwa? Sio Abraham, ni Kristo, kwa sababu ahadi ilinenwa si kwa Abraham na wazao, kwa Abraham na mzao. Kwa Abraham anachukua figurehead, anachukua father figure, anachukua kama ndio, anachukua nafasi kama ya baba Mungu. Yani katika lugha ya picha Abraham ni Mungu, alafu Kristo ni mwana pekee wa Mungu. Na nini? Isaka ni mwana pekee wa Mungu. Yaani Abraham ni Mungu, Isaka mwana pekee. Kwa hakumwachilia mwana wake wa pekee akamtoa. Kwa alitumia, manake Musa alitumia maisha ya Ibrahim kuhubiri habari njema akisema katika wewe jamaa zote za dunia zabarikiwa. Kwa ni nani katika yeye ambaye jamaa zote za dunia zabarikiwa? Ni Kristo. Kwa katika Yesu Kristo mataifa yote yanapata haki ipatikanayo kwa imani. Kwa kuamini katika yeye wanahesabiwa haki. Sijui kama hiyo inakaa kwako sawa. Kwa katika ku highlight, katika kuziweka vizuri facts za gospel, Paulo anafundisha kweli za Injili, anafundisha kuwa Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Angalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 15:1-4. Twende pale kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15:1-4. Wakorintho wa kwanza 15:1-4 anasema hivi: na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Umeona? Kwa maandiko ndio yanasema kwamba Kristo alizikwa, ni kwamba atazikwa na kufufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Anasema na ya kuwa alimtokea Kefa na wale tuanzie moja ili maana nimekwenda kusoma 10 mstari mbele. 15 Wakorintho wa kwanza 15:1. Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Aliyapokea wapi? Kutoka kwa mashahidi wa lile neno, ya kwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa anazungumza ushahidi wa macho, vitabu vya injili pale, na kama maandiko yanavyosema, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa the gospel is according to the scripture. Kwa maana yake maandiko yananena vipi? Yananena kule unapoona story za Ibrahim, ndio maandiko yananena. Kwa Musa alitumia story ya Ibrahim kuzungumza habari ya ufufuo wa Kristo. Sasa angalia muktadha, mstari wa 12 hadi 21 wa kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 15. Twende 12 mpaka 21, 12 mpaka 21. 12 anasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama, Ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kwa msingi wa imani maana yake uko wapi? Kufufuka kwa Yesu. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. 16. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. 22. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Haleluya, haleluya. So you see, ufufuo wa Kristo unaonyeshwa umuhimu wake. Mstari wa 14 anasema kwamba kama Kristo hakufufuka, basi anasema kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu imekuwa bure. Mstari wa 14 huo, kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu imekuwa bure. Kwa maana imani ya Wakristo ina maana tu kwa sababu Kristo alifufuka. Na mstari wa 17 anasema kwamba kama Kristo hakufufuka, imani yenu pia ni bure na bado mngalimo katika dhambi zenu. Maana yake kwamba haupo katika dhambi kwa sababu Kristo alifufuka. Ikiwa Kristo hakufufuka, imani ni bure na bado hatujaokolewa kutoka katika dhambi. Huu ndio msingi wa Injili, ufufuo wa Kristo. Injili inajikita katika kueleza ufufuo wa Kristo, na watu wanapoamini kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka katika wafu, wanahesabiwa haki bure kwa imani. Kwa imani ipo katika kuamini nani? Kwamba Kristo Yesu ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, nawe unaokoka. Haki kwa imani inapatikana inapatikana katika haki kwa imani inapatikana katika nini? Habari ya kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka katika wafu. Sasa turudi kitabu cha Kutoka 6:3. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3, ambapo tulianza katika sehemu ya kwanza, ambapo anasema anazungumza juu ya jina ambalo yeye alijulikana kwa mababa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3. Kutoka sura ya 6 mstari wa 3 anasema hivi: nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Umeona hicho kitu? Kumbuke tulikuwa tunazungumza kwamba na ni muhimu kufahamu kwamba majina katika Biblia yalikuwa na umuhimu, yalikuwa na maana, yalikuwa na present positions, nafasi, utu, ama uzoefu, experience. So kwa jina hili anaposema kwamba by the name of God Almighty, kwa jina la Mungu Mwenyezi, maana huu ndio ulikuwa ufunuo wao kwa Abraham. Yaani Mungu alijifunua kama Mungu Mwenyezi kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambao ilikuwa ni ufufuo wa Kristo, Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi, maana mwenye labda tutaiweka sawa hiyo baadaye. Kwa ufunuo waliokuwa nao Ibrahimu, Isaka na Yakobo ilikuwa ni habari ya ufufuo wa Kristo. Kwa baada ya kuona kwamba kile kitu ambacho Mungu alikuwa amesema na Ibrahim, hebu tuone pia kile ambacho alikuwa amesema na Isaka. Tuko pamoja, eh? Tuko pamoja. Sio kama tunakwenda sawa. Mara tumerudi pale katika kitabu cha Kutoka 6 kuona hiyo kwamba nilijifunua kwa baba yenu Ibrahim, Yakobo na Isaka kama Mungu Mwenyezi. Sasa sikujulikana kwa jina hili Yahweh. So Isaka, tuanze kuangalia kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 26 1 mpaka 5. 26 1. Anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. 5. Tuende mpaka 5.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Anasema hivyo kwa sababu, yani sababu ya kufanya hivyo, Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa anamweleza Isaka ahadi ile ile ambayo alisema kwa baba yake, anakaza pale. Ni promises yenye ahadi zile zile zilizofanywa kwa Ibrahimu, ambao tumeziona kwamba zinahusu ufufuo wa Kristo, ambao hizo ahadi zikafanywa pia kwa nani? Kwa Isaka. Kwa ni muhimu kunoti kwamba wakati wote Yesu alipokuwa anazungumzia sema Mungu anasema, anaposema kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo, ilikuwa ni kufundisha kuhusu ufufuo. Alipokuwa anasema Yesu anapozungumza tu kwamba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anafundisha kuhusu ufufuo. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Mathayo 8 10 hadi 11. 8:10 anasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani sijaona imani. Kumbuke hapo, sema sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Anaposema katika ufalme wa mbinguni, anataja majina, anasema watakuja kutoka mashariki na magharibi. Katika instance hii analifaa kwa wana wa Ibrahimu, sio Israeli, not being Israel. Amesema hilo tayari katika kitabu cha Mathayo 22:32 aliposema kwamba mimi 22:32, Mathayo 22:32, angalia pale 22:32, 22:32, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali walio hai. He is speaking about resurrection. Unaweza tukaangalia muktadha wa mazungumzo kwenye hii muktadha wa hiki alichokisema mpaka akafika hapa akaambia Mungu ni Mungu alio hai. Angalia mstari wa 29, anasema hivi 29. Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, zile habari za Musa na manabii, wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Katika kiama anamaanisha nini? Anasema hivi, for in the resurrection, ni katika ufufuo, hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. 31. Tena kwa habari ya kiama ya wafu anasema ni but as starting the resurrection. Anapozungumzia kiama ya wafu ni ufufuo. Hamjalisoma neno hilo neno na Mungu kusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Kwa maana yake ni nini? Anaposema kwa habari ya ufufuo, hamjalisoma lile neno lililosema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, wa Yakobo, wa Isaka na Yakobo. Kwa maana yake Mungu alipokuwa anasema mimi, anaposema ahadi kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ilikuwa ni ahadi ya ufufuo. Ndio maana anasema wakati wote Yesu alipofundisha kwa kutumia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, alikuwa anazungumza habari ya ufufuo akisema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka. Kwa anasema Mungu si Mungu wa wafu bali walio hai. Kwa nini walio hai? Kwa sababu hawa Ibrahimu na Yakobo na Isaka wana ahadi ya ufufuo, walipewa ahadi ya ufufuo. Hauwezi ukajiita Mungu wa watu waliokufa. Maana ni kwamba Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa na ahadi ya ufufuo. Angalia mstari wa 32. 32 anasema hivi, hiyo Mathayo 22:32. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Kwa hiyo kwenye Mathayo 8:11, kwenye Mathayo 8:11 tulipokuwa tunasoma hapa, aliposema nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Umeona? Maana anazungumzia mataifa mengine yanayopatikana katika Kristo Yesu. Haongelei uzao wa mwili wa Ibrahimu. Kwa anasema kwenye mstari ule wa 32, 22:32, anaweka pale I am 32, 22:32 Mathayo 22:32, 32, 22:32. Sasa mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Anaweka I am. Anazungumza akifanya hiyo reference kwa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alisema kwamba mimi ni ufufuo. Sasa lazima kwa anapomzungumza Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, anaweka reference, anasema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka.
Wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Kwa hiyo tunaangalia. Kwa maana yake ni muhimu sana kunote kwamba Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa wamekufa katika wakati huo. Sasa kwa nini aendelee kuwa reference? Kwa nini awarejee? Ni kwa sababu ilikuwa ni representation, ni uwasilishi wa ufufuo wake. Ibrahimu, Yakobo na Isaka ni uwasilishi, ni uwakilishi wa ufufuo wa Kristo. Kwa katika maelezo ya Kristo, katika maelezo ya maandiko ambayo ni ya Kristo yamejijenga katika msingi wa ufufuo. Christ's explanation of the scriptures is hinged on the resurrection of Jesus. Maelezo ya Kristo ya maandiko yana msingi katika ufufuo wa Yesu. Kwa hivyo basi Yesu alitimiza ahadi ya Mungu wapi? Katika ufufuo wake. Yesu alitimiza ahadi ile ya Mungu katika ufufuo wake. Na hii inawekwa vizuri hivyo tulivyosoma na hiyo barua ya Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 15:1. Wakorinto wa kwanza 15:1, 15:1, sorry pale. Anasema basi twende mpaka 4. Anasema ndugu zangu, na waalifu ile injili niliyowahubiri, na waalifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndio niliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, na kwa hiyo mnafanya nini? Mnaokolewa, by which also you are saved. Kwa anataja sasa hiyo injili inayookoa, anataja mambo kadhaa pale. Anasema na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnashika sana maneno mliohubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa jambo la kwanza, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko, mstari wa 3. Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama inavyo maandiko. Tuko pamoja? Na ya 5, na ya kuwa alimtokea Kefa. Na nini tena? Tena na wale thenashara. Baadaye akawatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao walio wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote akanitokea mimi kama mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa Paulo anaandika mambo mangapi? Anasema mauti ya Kristo, kwamba Kristo alikufa, Kristo alizikwa na Kristo alifufuka. Kwamba huu ndio msingi wa injili ambao wao amewahubiri na wameokolewa kwa hiyo. Hapo anasema kwamba sisi, anasema na wakawa mashahidi, anazungumzia mashahidi wa ufufuo wake. Kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo ni msingi wa injili ya Kristo, ndio facts za injili ya Kristo, na kwa hizo ndipo ambapo watu wanaokolewa. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza, tunaweza kurudi pale. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Warumi sura ya kwanza, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Do you see that? Sasa Warumi 1:6 anasema ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walio Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu. Kwamba kwa hiyo watu wamekuwa wateule. Kwa anasema gospel of God, anasema mtume aliyetengwa ihubiri injili ya Mungu. Katika context hii inazungumzia facts zipi zilizonenwa katika Agano la Kale. Amesema aliyokwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Ilikuwa imeahidiwa manake Mwanzo mpaka Malaki. Anaendelea mstari wa 3 hadi wa 4, anaeleza kwamba hiyo injili inahusu mwana wake. Anasema yaani habari za mwanawe, his God, God is son, Yesu Kristo Bwana wetu, aliyezaliwa kwa ukoo katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Alafu jambo la pili anaelezea kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa kwa mwana wa Mungu kwa nguvu, anasema hapa mstari wa anasema kwamba na kudhihirishwa, mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu kwa ufufuo wa wafu, kwa ufufuo wa wafu. Ukiangalia hii term according to the flesh, kwa jinsi ya mwili, aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili, katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, maana yake. Na ukiangalia pia hii according to the spirit of holiness, kwa roho ya nini? Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu, kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Alafu na ile pia kwamba yaani habari za mwanae alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa kuna kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Ile term Ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, inazungumzia ubinadamu wake, his humanity, yeye Mungu kufanyika mwili. Na hii term kwa jinsi ya Roho Takatifu imetafsiriwa kutoka kwenye neno lile la Kigiriki agiosune, ambalo ni kivumishi kinachoelezea kile ambacho ni tofauti, kilichotengwa, kilicho maalum, separate, set apart, different. Kwa maana yake Paulo katika barua yake mbele zaidi anazungumzia hiyo kuwa ni spirit of life, ni roho ya uzima. Roho hiyo inaitwa ya utakatifu, ni roho ile ya uzima, roho ya uzima ile katika Kristo Yesu. Anasema kwamba kwa sababu roho wa uzima aliye katika Kristo Yesu amenitenga mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwenye Warumi 8:2. Kwa spirit of holiness, ile roho kwa jinsi ya Roho Takatifu kwenye Warumi 8, kwenye Warumi 1:4 inazungumzia roho wa uzima, yaani Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Na hiyo ndio kile ambacho amekuwa akielezea katika nyaraka. Kwa maana yake ile ya kwanza according to the flesh, kwa jinsi ya mwili, anasema kwamba aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, inaongelea kile kilichorekodiwa au kilichoandikwa katika vitabu vya Injili, ambacho wakati ambapo ile kwa kadi ya Roho Utakatifu inaongelea kile ambacho kimeandikwa katika nyaraka. Yaani kwa aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili, asema wa ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, anazungumzia vitabu vya Injili. Ubinadamu wa Yesu umerekodiwa katika vitabu vya nini? Vya Injili, vile kilichorekodiwa katika. Lakini Roho Takatifu, ile ufufuo, kufanyika kule kufufuka kwake kwa Roho Takatifu, hiyo ambayo ni roho wa uzima, spirit of life, inaongelewa katika nyaraka. Kwa moja imeongelewa katika vitabu vya Injili, nyingine imeongelewa kwa jinsi ile ya roho wa utakatifu au kwa habari ya roho wa uzima ni katika nyaraka za mitume. Kwa hiyo unaweza kaona alivyoelezea katika Warumi 1:16, kwa maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana yake nguvu ya Mungu, the gospel of Christ, nguvu ya Mungu, gospel of Christ katika muktadha, kwa sababu sema Injili ni uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu ni nini? Ni Injili ya Kristo. Kwa hapo sema the power of God, maana yake the gospel of Christ, nguvu ya Mungu, Injili ya Kristo. Kwa wasema sionei haya Injili kwa kuwa ni uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu hapo katika nini? Katika Injili. Kwenye muktadha huu unatakiwa uelewe. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yuko katika kuongelea habari ya ufufuo wa Yesu kwenye mstari wa 4. Kwa uwezo ukasema kwenye mstari wa 16, yani Warumi 1:16, useme uionei haya Injili. Au hiyo Injili tofauti na ulioizungumza kwenye Warumi, kwenye utangulizi wako unapofungua kitabu. Kwenye kitabu aliposema, amesema ametengwa hubiri Injili ya Mungu, ambaye hiyo Injili anasema kwamba ni habari za mwanawe aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili. Kuna jambo la kwanza, binadamu wake. Alafu ni habari za ufufuo wake, habari ya roho uzima, spirit, life of spirit katika ufufuo wake. Kwa maana yake ni kwamba katika muktadha anazungumzia anaposema kwenye 16 sionei haya Injili, ambayo kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, anazungumzia ufufuo wa Kristo kutoka katika wafu kwenye mstari wa 4. Kwa Paulo anafundisha kwamba Injili ya Mungu ndiyo na namna ambayo imani inapokelewa, ambayo inapokelewa katika nini? Ubinadamu wa Yesu mstari wa 3 ule, na ufufuo wa Yesu mstari wa 4. Ni imani katika jina lake ambayo vinapokelewa. Naomba nisikilize. Paulo anafundisha kwamba kile ambacho tunasema ni Injili ni vile ni vile ambavyo mtu anaamini katika jina lake kupitia nini? Ubinadamu wa Yesu na ufufuo wa Yesu. He taught what the gospel of God is and how faith in the name has been received. Namna gani imani katika jina inapokelewa? Inapokelewa katika kuamini ubinadamu wa Yesu na ufufuo wa Yesu. Si kama tumeenda sawa. Si kama tumeenda sawa. Ndio hicho ambacho amekirudia kwenye Warumi 10:9. Anaposema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Ubwana hapo maana yake Yesu ni Bwana, maana yake ni Mungu alifanyika mwili, ni binadamu wake. Na kuamini kwamba Mungu alifufuka katika wafu utaokoka. Na kuamini kwamba Mungu alifufuka katika wafu utaokoka. Kwa maana yake Injili ya Kristo ambayo ni nguvu ama uwezo wa Mungu uletao wokovu ni kuhusu ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Na hiyo ndio ilitolewa kama ahadi na Mungu kwa kinywa cha manabii katika maandiko matakatifu. Na baadaye katika barua hiyo hiyo anaeleza umuhimu wa ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu katika kazi ya wokovu. Angalia mstari wa 9. Anasema kwamba mstari wa 9 Anasema kwamba na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu ataokoka. Alafu ndio ile unaona kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza 15 anazungumza kwamba injili hiyo aliyoipokea, hiyo injili aliyoipokea, anasema imehusu habari ya kwamba Kristo alikufa kama ninavyo maandiko, akazikwa na kufufuka kama yanenavyo maandiko, kwamba Kristo, na anaenda mbele mstari wa 14 kwamba kama hakufufuka imani yenu ni bure na mngalimo katika dhambi zenu. Kama Kristo hakufufuka imani yenu iko bure na bado mngalimo katika dhambi zenu. Maana yake ni kwamba imani ya Kristo, imani katika jina la Yesu Kristo inahusiana na kuamini kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka. Ukiamini hivyo umeondolewa katika dhambi, umeokolewa kutoka dhambini. Kama uamini katika ufufuo, hakuna discussion, ni kwamba bado ungalimo katika dhambi. Kwa imani katika jina la Yesu ni imani katika nini? Ni imani katika ufufuo. Kwa undani kabisa ni kwamba ufufuo ndio kiini cha jinsi ambavyo Yesu, watu waliokolewa na Yesu kutoka dhambi, ama watu wanaokolewa na Yesu kutoka katika dhambi, au ndio kiini cha vile ambavyo ahadi ya Mungu ilitimizwa katika ahadi ya Mungu ilitimizwa kina Ibrahimu. Tuko pamoja eh? Maana yake ni kwamba kina Ibrahimu, Yakobo na Isaka na watu wengine wote wa imani katika Agano la Kale, ahadi yao ya kupokea ya kupokea ufufuo wa wafu na roho wa uzima katika ufufuo wa Kristo ni kwamba imetimizwa katika ufufuo wa Kristo, na ufufuo ndio central point, ndio kiini. Kwa Yesu ameokoa namna gani? Kwa habari ya kufufuka kwake kutoka wafu, anaokoa watu kutoka katika dhambi zao, na kwa ufufuo wake kutoka katika wafu ahadi ya Mungu imetimizwa. Haleluya. Kwa imani katika jina la Yesu ni imani katika nini? Ni imani katika kufa, kuzikwa na kufufuka. Ni imani katika kazi aliyoitenda. Ni imani katika yale matukio matatu anayosema Paulo katika kitabu cha Korintho wa kwanza 15:1-4. Mtu anapoamini kwamba Kristo alikufa kama yanavyo maandiko, na kuzikwa kama yanavyo maandiko, na kufufuka na kufufuka kama yanavyo maandiko, ndipo anapoitwa ameokolewa. Sema hiyo niliyoipokea ambayo niliwatolea ya kwa Kristo alikufa kama ilivyoandikwa. Maana ili anasema ndio waliookolewa kwao, ni injili inayookoa. Sasa sionei haya injili ya Mungu, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ya Mungu. Ameelezaje injili kuhusu injili ya Mungu? Amesema ni habari za Kristo. Habari gani? Za mwanawe kwa jinsi ya mwili, humanity. Yesu ni Bwana, unakiri. Alafu kwamba nini? Kwa roho ya utakatifu, katika roho ya uzima, anasema kwa ufufuo wa wafu. Na nyaraka zimejaa fakti za ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Haleluya, haleluya. Katika sehemu inayofuata tutaendelea kuangalia na kuona kile ambacho kinazungumzwa pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na baada hapo tutaendelea mbele zaidi na zaidi kuona na kujifunza habari ya jina la Yesu. Niseme kwamba Mungu amekubariki sana, uwe na wakati mzuri unapoyatafakari haya, kurejea na kukaa katika hayo. Amen.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.